Leo tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2024, kutoka kwenye maskani ya Waumini ujumbe wa saa yao, Bwana asema hivi: naliona natazama kwa wale wanaotumia usafiri wa treni. Treni gani sijui, lakini niliona kati ya mataifa mawili ya jirani, niliona ajali za treni kana kwamba zimetokea, kana kwamba zimetokea. Belazoli, kwa mataifa gani sitayasema, lakini niliona ajali ya train katika mataifa mawili ya jirani. Niliona jambo hilo, nimeliona mara kadhaa Bwana akinionyesha, na hii inatokana na mambo yafuatayo. Moja, kutatokea na uharibifu kwenye baadhi ya madaraja kutokana na mvua kubwa inayoendelea. Belazoli. Kwa hiyo mataifa mbalimbali ya bara ya ukanda huu wa Afrika Mashariki wachukue tahadhari kwenye mifumo yao ya usafiri, hasa usafiri wa train. Belazoli. Na pia kutatokea pia na kwa baadhi ya leli au maeneo ya leli kutatokea na kutitia, kwa hakutakuwa na barabara ya ile leli iliyonyooka. Kwa hiyo wafanye tafiti, kwa sababu ujumbe huu au unabii huu nitauachilia kesho kwa ajili ya kuleta tahadhari hiyo. Niliona jambo hilo bila shaka yote, lakini watu wote wanaosikiliza unabii huu waingie kwenye maombi waombe. Belazoli, waingie kwenye maombi waombe, waingie kwenye maombi waombe, kwa sababu niliona vilio na maombolezo tena ya level ya kitaifa. Niliona kwenye yao mataifa ni level za kitaifa, kulikuwa na vilio vikubwa na maombolezo, kwa sababu watu wengi watapoteza maisha. Bwana na wabariki. Mwendelezo. Yes. Leo tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2024, naliona natazama wingu kubwa la mvua lilikuwa limetanda kwenye maeneo mbalimbali ya ukanda huu wa Afrika Mashariki, na kuonekana kwake ilikuwa ni mvua nzito zenye madhara makubwa. Na niliona barabara nyingi zimefungwa, niliona madaraja yamekatika, naliona barabara nyingi zimefunikwa na udongo, nimeona milima ikiporomosha Belazoli, tope zito Belazoli lililotanda kwenye baadhi ya maeneo na kuleta madhara. Yeyote anayesikia unabii, na tulisema tulimsihi Mungu tokea pale mwanzo kwamba Mungu apunguze jambo hili ili kusitokee na madhara makubwa. Kufuta kabisa haiwezekani, ila kuyapunguza madhara. Belazoli, yes. Kwa hiyo tunamsihi Mungu aweze kulifanya jambo hilo kwa ajili ya kupunguza madhara ili watu wasipoteze maisha. Lakini niliona jambo hilo. Lakini pia tulitoa tahadhari wakati wa mvua hii. Tulisema ukiona mvua inanyesha hapo ulipo usiondoke. Ukiona mvua inanyesha usiwashe gari lako wala bodaboda wala bajaji wala chochote. Kwa sababu naliona natazama, niliona mvua kubwa inanyesha, barabara nyingi niliona radi ikipiga katikati ya barabara ikitembea kama moto. Ndio maana nawaonya watu wa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Niliona jambo hilo katika ono la Bwana mara kadhaa, Bwana akinionyesha jambo hilo. Sio mvua za kawaida. Na ikumbukwe kulikuwa na mvua kubwa ilinyesha hapa katikati. Kwa hiyo ardhi chini ishakunywa maji ya kutosha. Kwa hiyo mvua yoyote ikitokea sasa hivi kubwa, lazima maji yake yatakuwa yanaelea na kuleta madhara. Kwa hiyo nawaonya leo, tulionya mara ya kwanza, tumeweka kwenye mitandao, tunaonya tena kwa sababu Bwana aliniambia sema tena na jambo hili, kwa sababu niliona. Lakini niliona mvua kubwa kwenye ukanda wa bahari, niliona mvua kubwa kwenye ukanda wote wa pwani, niliona mpaka Mombasa na maeneo fulani fulani Mlazori kwenye ukanda huo wa bahari ya Hindi. Niliona mvua kubwa ya baharini, upepo na misukumo mikubwa ya nguvu za upepo na maji ikitokea. Na waonya wale wanaotumia vyombo vya baharini wachukue tahadhari kuelekea siku hizi wakati wa mvua hizi kubwa. Wewe ambaye ni mtu ambaye unaishi kwenye makazi yako, ukiona mvua kubwa inanyesha kwenye maeneo ambayo bado una wasiwasi, ni heri uwe macho utazame mara mbili mbili. Belazuri, kwa niliona hali hiyo kubwa inakuja. Belazuri, Niliona barabara nyingi zimefungwa, nimeona madaraja yanakatika, nimeona maporomoko yanatokea kutoka kwenye milima, maji mengi yanamwagika, na watu wenye hasara kubwa ni watu ambao watakaa kwenye maeneo ya mabondeni. Kwa hiyo ukiona mvua inanyesha, kama una ndugu yako, basi mpe tahadhari. Toeni unabii huu kwa watu, waambieni ni hatari, ni hatari, ni hatari. Sasa niliona katika ono la Bwana. Bwana anawabariki. Leo mwezi wa 4 2024. Mungu na awabariki. Bwana asema hivi, tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2024. Yuko mhubiri mmoja ametokea Tanzania, hasa katika mji wa Arusha. Ni mhubiri kijana, amekuja kwa kasi sana, lakini kuna njia anaitumia na yeye anajua. Ukiona hii clip, kuna njia unatumia kinyume na Bwana, kuna mahesabu unafanya. Bwana anasema hivi, huduma yako imeanguka na hakika utaanguka moja siku hizi. Bwana ameangusha huduma yako kwa sababu unajua unachokifanya, unajua nyuma ya pazia kiko kitu gani unatumia. Bwana anasema hivi, huduma yako imeanguka, ninafunga kazi zako zote, na unajua ni mamlaka ya nani inazungumza. Nimefunga mamlaka zako zote, nimefunga mitindo yako yote unayofanya ya rohoni, na namna ya sampuli zako za kiroho, na namna ya upandikizaji wa roho katika nguvu za giza, zote zimefungwa. Nimeona natazama kanisa lako limefilisika, watu wakafukuzwa wote. Niliona watu wamefukuzwa kwenye kanisa lako, asema mwamba mkuu Yesu, mfunuzi wa mambo, na jambo hili hutaweza kugeuza, asema Bwana wa majeshi, Mungu mkuu, mfunuzi wa mambo. Nimeangusha na ninajua kuna namna utataka kufanya, hutaweza, asema mwamba mkuu Yesu. Nimeangusha na hakuna kitu utafanya, asema Yesu, mfunuzi wa mambo. Unabii wa pili, Bwana asema hivi, wako wahubiri, mmoja yuko Arusha, mmoja yuko Dar es Salaam, mimi wawili wako Dar es Salaam. Niliona natazama huduma zenu zimeanguka, ninyi ambao mmekuja, wengine mnajiita mitume wakuu, manabii wakuu, wengine mmeinuka siku za karibuni, mnakuja na sampuli ya kuuza mafuta, kuuza mchanga, kuuza udongo. Tazama, Bwana asema hivi, niliona huduma yako imeanguka, nikaona kama vile kondoo wasio na mchungaji, watu wametapakaa, wamefukuzwa kwenye huduma yako, asema Bwana wa majeshi. Utaanguka moja ya siku hizi, utaanguka, asema Bwana wa majeshi, kwa sababu umelikutukana jina la Bwana. Amina, barikiwe.